بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Famin haqi alwaladi ala walidihi, miongoni mwa haki za mtoto juu ya baba yake, ikhtiyaru lismi alhasana, ni kumchagulia mtoto yule jina ambalo ni zuri. Wa afdaluhu, na jina lilokuwa bora zaidi, ma yadullu ala sababi wujudi alwalada fi dunya, ni jina ambalo litapelekea mtoto kuifahamu sababu ya yeye kuwekwa hapa katika dunia. Wa hiya ubudiyatihi lillah, nayo ni lile jina ambalo litakalompelekea kumjua Allah na kumfanyia ibada Allah subhanahu wa ta'ala. Mifano niliweza kuitoa katika Ijumaa hiyo, leo katika kufupisha sitoitoa mifano kama hiyo. Rabia, faida ya nne, wa min alkhata'i, na miongoni mwa makosa alladhi yakau fihi alba'd, ambayo wanaingia baadhi ya wanadamu, ikhtiyaruhu isman lilmauludi la yunasib, ni kumchagulia jina mtoto ambalo haliendani wala halinasibiani. Khamisa, faida ya tano, wa mimma yunha anhu, miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanayokatazwa, al-asma'u allati fiha tazkiya, ni majina ambayo kwamba ndani yake yanamtakasa yule mtoto na kumsafisha yule mtoto. Fakad kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika alikuwa mtume rehma na amani zimshukie yeye, yughayyiru al-asmaa allati tuhi bihadhihi al-maani, anabadilisha majina ambayo yatakuwa yenye maana hii. Maana gani? Maana ya kuonyesha mtoto yule umemsafisha na kumtoa katika mambo ambayo sio mambo mazuri. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, huna ma wasalna fi khutbatina al-faita, hapa ndipo tulipofikia kwenye khutba yetu iliyopita. Wanastamiru biha fima taraknaha, na tunaendelea katika yale ambayo kwamba tuliyoyaacha katika khutba iliyopita. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, wa mashtahara inda al-amma, na yale yaliyoenea kwa watu wote, annahu la budda min iraqati damin, ya kwamba hakuna budi katika kumwaga damu inda taghyiri ismi, wakati unalibadilisha jina la mtoto. Kuna baadhi ya watu wana kasumba, wana imani potofu ya kwamba unapotaka kulibadilisha jina la mtoto kwamba ni baya lile jina, umekuja kulifahamu ni baya, eti kwamba lazima umwage damu. Hakuna kitu kama hicho. Fala asla lahu fi din, jambo hilo halina asli katika dini. Fakad ghayyara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, hakika amebadilisha mtume rehma na amani zimshukie yeye, asmaa baadhi ashabi, majina ya baadhi ya masahaba zake, walam ya'mur ahadan, wala hakuamrisha kwa yoyote, bidhabhi shatin, kwa kwenda kuchinjwa mbuzi. Walau kana damu wajiban, na lau kama ingekuwa kumwaga damu ni lazima, au mustahaban, au ni jambo lililopendekezwa kisheria, la bayanahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hilo engelibainisha na kuliweka wazi mtume rehma na amani zimshukie yeye. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, al-ba'd, kuna baadhi ya watu yakhtaru liwaladihi, wanachagua kwa yule mtoto wake isman ghaira munasib, jina ambalo kwamba halinasibiani, iridaan lighairihi, lengo ni kwa ajili ya kumridhisha mtu mwingine. Leo mathalan umeoa, baada ya kuoa ukabarikiwa kumpata mtoto, kama ni baba, kama ni mama, kama ni wa kike, mama analazimika, anahitaji kwa mtoto wake wa kiume Mtoto yule ambaye ni mjukuu kwa mama yule amuite jina lake, au kama ni baba ni kadhalika. Lakini wakati mwingine majina ya wazazi wetu ni majina ya vichekesho, sio majina sahihi. Leo nitatoa mifano ya majina ya Kisomali. Katika Ijumaa ambayo kwamba nilizungumza hapa, nilitoa mifano ya majina ya Wagadhe na Waborana, lakini leo tunakwenda sambamba na ndugu zangu wa Somali, kwa sababu yako majina ambayo yanatisha, majina ambayo kwamba mtoto akiitwa lile jina huenda ikawa ni mtihani kwenye maisha yake. Mfano, huenda ukamwite mtoto Dhafar. Mtoto yule ni nguruwe sasa.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.